Namshukuru Mungu kwa jioni hii ya leo kwa neema yake aliyotupatia ili tuweze kukutana tena na kulitazama neno lake. Ikiwa unaandika kichwa, kama ni wale ambao wanaandika, basi andika kichwa hiki: viungo muhimu katika imani. Viungo muhimu katika imani. Nimesemaje? Huwa kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema mchele ni mmoja lakini mapishi mbalimbali. Na kuna ambao ukiutazama kwa unasema huu umepikwa. Hata harufu yake ukisikiliza unasema hii sawa sawa. Kuna mpunga fulani umeshapotea kule kwetu tulikuwa tunauita shingo ya mwali. Ukiwa shambani unasikia harufu. Sijui kule Mbeya walikuwa na uhitaji. Lakini na uzuri wake wote ukakutana na mpishi mbovu, huwezi kuona thamani yake. Sasa tunapoongelea imani, kwa neema ya Bwana kuna masomo ambayo tutayaweka kwenye YouTube hivi karibuni ambayo nimeongelea imani kwa kina kidogo, na kwa sababu yapo katika lugha ya kigeni ninafikiri huko baadaye pia nitayafasiri. Lakini kwa leo nitagusa vitu muhimu kabisa ambavyo viko katika yale masomo kwa lugha ya kwetu na tuweze kuelewa umuhimu wa imani. Yesu anapokuja mara ya pili, kitu cha ajabu sana anachotafuta ni imani. Biblia inasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Kwa kadri tunavyoelekea mwisho wa wakati, dunia itakuwa ngumu kiasi kwamba watakaoweza kuishi na kumwabudu Mungu wa kweli ni wale tu ambao watakuwa na imani. Na tunaposema imani, hatutaacha kutafsiri maana ya neno imani kila siku. Maana imani kwa kuisikia tu ikitajwa imani ni habari nyingine na kuielewa maana yake halisi. Kiswahili chetu cha kizamani kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la kwanza imefafanua neno imani. Lakini kwa wale wasomaji wa Biblia wanaopenda tafsiri mbalimbali, bado sijaona tafsiri ambayo imefasiri vizuri kwa Kiswahili neno imani kama Kiswahili cha kisasa. Tuanze na cha zamani. Hivi cha kisasa unacho kweli? Kuna mtu wa Mungu anacho? Haya, utatuletea hapa ili Bwana akisoma. Tuanze na cha zamani kwanza. 11:1.
11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
yasiyoonekana.
Umeruka kitu.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ndiyo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo imani ambayo imetajwa maana yake hapo, wazee wetu walishuhudiwa. Fungu la kwanza peke yake, umeshamaliza fungu la kwanza ndugu yangu. Peke yake. Anasema kwa hiyo imani ambayo ndio inatajwa hapo, ambayo ina hiyo maana hiyo, wazee wetu wa zamani walishuhudiwa. Ukiendelea kusoma sura ya 11 utaona hao wazee wakitajwa, ambao wengine huenda ukisoma habari zao unawapenda. Anaanza kutaja habari za kina Abeli. Kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Nakumbuka vizuri. Nina somo ambalo linajitegemea kuhusu sadaka ya Abeli. Wale ambao mmeliona hilo somo, nimeelezea kwamba mgogoro sio tu kutoa wanyama, kwamba hii ndiyo iliyofanya Mungu akubali sadaka ya Abeli. Japo utoaji wa sadaka ya kondoo uliwakilisha damu ya Yesu na ilikuwa ni kitu sahihi kabisa, lakini mgogoro haukuwa huo tu, ni zaidi ya hapo. Kama mgogoro wa Mungu na Kaini ulikuwa ni kutoa mazao, yaani nyanya, sukuma wiki, tikiti maji, vitunguu, kwamba ndio vilimkera Mungu. Kama ilikuwa ni hiyo tu, usingeona tena kwenye Torati. Nimesema kwenye nini? Kwenye Torati Mungu anakuja tena kudai sadaka ya mazao. Kulikuwa na sadaka ya maji inatokana na divai.
Zao la mzabibu. Kulikuwa na sadaka pia kwenye Torati ya mazao ya kwanza. Mgogoro haukuwa tu kwamba ni ametoa nyama na huyu akatoa mimea. Ni zaidi ya hapo. Biblia inasema Mungu alimkubali Abeli na sadaka yake. Haleluya. Kwa hiyo kinachotangulia kukubalika sio sadaka yako, ni wewe kwanza. Kuna watu wametoa sadaka zao kanisani na zaka zao hazijakubaliwa kwa sababu wao hawajakubaliwa. Mwangalie jirani yako, mwambie sadaka yako imekubalika. Unajua kuna hii kizazi cha leo ni cha aina yake, kizazi cha dijitali. Hii kizazi kina vitu vingi sana. Kuna kitu siku hizi wanakiita memes. Mpaka kuna SDA memes ziko za aina yake. Sasa iko hivi, kuna meme moja nimeiona inasema, piga picha kwamba zaka zako zingekuwa zinanunua kiwanja mbinguni na kujenga nyumba. Nyumba yako mpaka sasa hivi ingekuwa imefika wapi? Najua hata wewe uko kama mimi, huwa ukiona hizo post unakimbilia kusoma comment. Kwa hiyo nami nakimbilia kwenye comment nione watu wanasemaje. Mmoja na unajua huwa hatupendi comment za kawaida, tunapenda comment za ajabu. Hizo ndio zinatuvutia hizo. Mmoja akasema, mimi ya kwangu ninavyojijua, hata kumalizia hela ya kiwanja sijamalizia, nadaiwa. Yaani mwenyewe anajijua kabisa. Naomba unitazame hapa, tunafundishana, sitaki kuhubiri zaidi, nahitaji kufundisha tuweze kuelewana. Kwa kama kuna sehemu ambayo nitakuacha yoyote, niambie hapo umeniacha, nitarudi. Tumekubaliana? Na mimi nakusogelea, tuangaliane machoni, niangalie tuelewane vizuri. Sasa sikiliza. Wewe uliyeko hapo unayenitazama, kuna tofauti ya mahubiri ya zaka na sadaka yenye lengo la kuongeza kipato kanisani na mahubiri ya zaka na sadaka yenye lengo la kuwafanya waumini wamwabudu Mungu kwa matoleo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Sawa. Mchungaji akisimama hapa ambaye ana lengo la kuongeza kipato kwenye kanisa lake, anahubiri watu watoe zaka na sadaka kwa lengo la kuongeza kipato ili apate nini? Pesa. Kuna mafungu yake yapo. Ukipigwa hapa hayo mafungu utatoa hela mpaka senti ya mwisho ili tu umnufaishe pasta apate kipato. Moja wapo ni hili, mmelaaniwa kwa laana. Naam, taifa hili lote lipo kwenye Biblia. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo nini? Chakula. Sasa akitoka hapo, haya mengine yote anaacha, anarudi pale mwanzoni, mmelaaniwa kwa, atakoleza laana. Inakolezwa hiyo, inaelezewa hiyo laana mpaka unaambiwa ndio maana hata ng'ombe wako wanakufa. Sema, ndio maana umeingia hasara. Yani atataja vitu, mwisho unasema ya, ngoja nitoe haraka sana, maana mchungaji anakutabiria sasa, amekuwa nabii, hata duka lako litaungua moto. Sema, ay, basi ngoja nitoe duka lisiungue moto. Hayo ni matoleo yaliyosukumwa na mhemko. Na makanisa yetu ukiangalia, hata wazee wa kanisa ni mashahidi katika hili, utakuta waumini wanatoa zaka. Semina ikishaisha ya zaka na sadaka, matoleo yanafanya nini? Yanapanda kabisa kabisa. Yaani baada tu ya ile semina kupoa. Msimuone Yesu akimsifia yule mjane aliyetoa senti, ni kwa sababu yule mjane wa senti alitoa kutoka wapi? Moyoni. Nenda ukaone watu ambao walikuwa na uhusiano na Yesu wa moyoni kabisa ni akina mama. Wakati Yesu amekufa, watu wamemkimbia, anakwenda kuzikwa. Biblia inasema kulikuwa na akina mama watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Suzana, mkewe Kuza kama sijakosea, wakili wa Herode. Wale wamama mpaka Yesu ni maiti bado waliendelea kumsupport. Hujanielewa? Kaangalie vizuri Biblia yako inasema Katika huduma ya Yesu kuna akina mama walikuwa wanampa hela ya huduma. Umewahi kusoma hilo fungu? Si tumekubaliana kama kitu hujaelewa nasema sijaelewa. Umewahi kulisoma hilo fungu? Sasa mnanilazimisha kuwaingiza Bible study wakati nilijua nyie wote Biblia mlishaipitia pitia. Alo, ngoja tuwaonyeshe hao waumini wazuri kabisa, waweze kuona kwamba Yesu naye alikuwa anapewa hela. Sasa usije ukanitazama ukasema pastor unataka naye tukupe. Sijakwambia hivyo, nimesema Yesu. Sasa ukinichanganya mimi na Yesu, shauri yako. Na nikwambieni hiki, ukipeleka sadaka kanisani, usije ukafikiri kwamba unapeleka kwenye kanisa, unampelekea yule aliyekuumba. Ukawaza tu kwamba unapeleka kwenye kanisa lako au dhehebu lako, umechemsha. Nadhani ipo kwenye kitabu cha Luka sura ya 8. Hebu iangalie, alafu baadaye mimi naendelea kutafuta ya ziada tuweze. Angalia Luka sura ya 8. Sura ya 8 fungu la 2. Hebu isome hiyo. Anzia fungu la kwanza alafu tuone.
Luka sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Endelea. Endelea. Umesikia? Jamani, mmesikia? Walikuwa wakimhudumia kwa mali. Na ndugu zangu wanaume, naomba tuongee tu hapa. Kwenye hiyo listi hatumo. Inaniuma, huwa nikisoma ile fungu naumia. Kwenye listi, rudia tena bwana, sio akasema kwamba anzia tu fungu la kwanza bwana. Hatumo. Inauma sana.
Nianze na fungu la 3.
Yaani ina maana kwamba sisi ni wagumu sana.
Na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Na wengine wangapi? Sisi hatujatajwa hapa. Sasa hawa mama hawa niliwafuatilia. Niliposoma habari zao ikabidi niwafuatilie. Kasema mama wakoje? Nikagundua wana mahusiano na Yesu ya ajabu. Katika hayo listi yote walitolewa pepo ambao walikuwa ni wakali sana. Mmoja hapo anasema alitolewa pepo 7. Japo katika lugha ya kigeni ya wenzetu inaonekana kama vile alitolewa pepo mara 7. Yaani mara ya kwanza alienda kutolewa pepo, akarudia tena maisha yake ya ajabu, pepo akarudi tena. Akaja kwa Yesu, Yesu hakumlaumu. Wakati sisi ingekuwa tulikwambia usirudie hirizi wewe, mbona umerudiwa tena? Yesu alipomuona tena akamwambia njoo nikutoe pepo, akamtoa, akaenda tena, akarudi. Mara ya 7 wanasema wanazuoni kwamba mara ya 7 alikuja akashindwa hata amwambieje Yesu, maana ameshamtoa mara nyingi na amerudia maisha yake. Mara ya 7 akatolewa pepo. Ndio, yani pepo alitoka kimoja, maana hakurudia uchafu wake tena yule mama. Ndiye kila mahali Yesu akienda, hawa mama hawa walikuwa wanamsapoti Yesu kwa fedha zao. Na hawa mama hawa walipigwa na Yuda vya hela. Yuda. Si mnakumbuka siku moja yule mwingine aliyemwaga ile marihamu yenye thamani ya karibia laki ngapi sijui milioni kwa hela za kwetu. Yuda akasema, yani hii ingeuzwa. Tuko hapa maskini. Yesu hakumwacha, akasema maskini mnao siku ngapi? Zote, ila mimi hamna. Na mimi nawaambieni mnaonisikiliza, fanya kazi ya Mungu kwa kadri uwezavyo. Kuna saa yaja utatamani kuifanya, hutaweza. Juzi nilipokuwa Uingereza, nilikutana na mchungaji wa kutoka Ukraine. Alikuja kwenye ibada ambayo tulikuwa tunaendesha hapo. Ile pastor nilipata muda wa kuongea naye kidogo baada ya kugundua ni mtu wa Ukraine.
Nikamuuliza huduma yake anayofanya pale. Anasoma New Bold lakini wakati huo anachunga pale. Akanambia, Pastor, tuombee sana, nina kazi kubwa ya kuhudumia jamii ya wakimbizi wa Ukraine. Anasema hapo mwanzoni tulikuwa hatuna shida, tulikuwa kwa sababu tunaongea lugha moja na Warussia, tulikuwa tuna kanisa moja, tunafanya ibada pamoja, hakuna shida sana. Lakini baada ya vita imebidi hadi makanisa ya Warussia na wa Ukraine Uingereza tumetengana hata katika ibada. Hata katika ibada. Wale watu ukiwaona hivi unasema sisi tuna amani. Tanzania tusichezee amani tulionayo. Mi binafsi nikiona mtu ambaye anajaribu kuchokonoa chokonoa amani ya nchi, nasema kama ukienda ukaona wenzetu wanaoteseka katika vita, utaheshimu amani ya hii nchi. Hata hivyo namshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyowatumia waasisi wa hili taifa kama Mzee Nyerere kutufundisha kupendana, kutokubaguana kimakabila wala dini. Nakumbuka msemo wa Mwalimu alikuwa anasema Tanzania haina nini ila wananchi wake wana dini. Sasa sikiliza, hawa kina mama hawa, ili uone ile imani yao kwa Yesu na matoleo yao ni matoleo ya moyoni. Yesu amekufa, walikuwa mstari wa mbele katika wale wanawake ambao walienda kumpaka Yesu mafuta na wakafeli, maana sabato iliingia. Nataka uone walivyo na nia. Unajua kuna watu wanakusaidia kwa sababu wanafaidi. Naongea na watu wana binadamu. Unajua kuna watu ambao unaona kama wanakupenda, wanakusapoti, wanakusaidia, lakini kwa sababu kuna kitu wanakiona, wanakitaka kwako hapo. Ndio sababu ni vigumu leo kuona watu wanasapotiana ada ya shule, kwa sababu huelewi jamaa anakwenda kutoboa au hatoboi. Lakini harusi tunasaidiana kwa sababu unajua kabisa na mimi kuna siku nitaozesha, kwa hiyo na yeye atanichangia. Kama kuna mtu mwenye akili timamu kweli kweli, ni mtu ambaye anasapoti mtu asome kuliko mtu anayesapoti mtu aoe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Yaani iko hivi, kuoa watu wataoa tu hata kama bila harusi. Umewahi kusikia mtu ambaye ameacha kuoa kwa sababu hakuna pilau? Utaoa tu. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kusoma hivi bila ada. Kwa kama kuna kitu cha kuungana mkono ni ada, sio mchango wa harusi. Kwanza huna uhakika kwamba huyu ambaye wameoana naye ni mwenyewe au wamechanganya mafaili. Unaweza wakaenda na kikaumana huko baadaye. Usije ukaacha kunichangia siku nikiozesha kwa sababu nimesema haya. Hawa mama walikuwa na ule upendo. Sasa kwa nini nimeligusia hili? Kuna watu wamekuja kutoa zaka na sadaka kanisani, lakini sio kwa imani. Anatoa zaka na sadaka kanisani kwa sababu ya mwongozo wa dini yake. Ndicho kinachomsukuma. Na kwa sababu aliambiwa anapenda kwaya, yeye anapenda kwaya, yaani huwezi kumbadua kwenye kwaya. Na alisikia wakisema kwamba tuna kitu kinaitwa kioo au jicho la kanisa, ambapo waimbaji wote lazima waonekane kwamba ni watoaji wa zaka na nini. Aliposikia hivyo akasema nitakazana kutoa zaka na sadaka ili wakichagua waimbaji na mimi niwepo. Hutapata baraka ya matoleo, maana kinachokusukuma ni kwaya, sio upendo kwa Mungu. Haleluya. Mimi kuna watu wananigusa sana kwenye maisha yangu, usinione hivi. Kuna watu nikiwatazama ninapenda maisha yao. Yaani unawatazama unasema hawa watu ni mfano, wananivutia. Mmoja hapo ni mchungaji Mwasumbi. Mwingine mnamfahamu yule mzee, ameshastaafu, yuko nchini Marekani. Kwa sasa hivi hapa amestaafu, alishamaliza uchungaji wake, ameretire, anatunzwa na watoto, lakini kile kidogo ambacho anapewa mchungaji ambacho ninashangaa sana. Anasikia huku kuna makanisa yanajengwa, kuna promotion zinafanyika, kadogo anakopewa na watoto, unasikia mtu anakuambia Pastor Mwasumbi alituma mchango wake kwa ajili ya kanisa. Unajiuliza, mzee umestaafu, hii pesa yako si ungeendelea kula, bado ule moyo wa kuchangia kazi ya Mungu iende. Ni mzee amestaafu, bado anachangia. Lakini kuna mtu kabisa hapa ana hela ya kutosha, hamna chochote. Kuonyesha kwamba huyu mzee hatoi kwa sababu labda anazo, anatoa kwa ile connection yake na kumpenda Mungu. Haleluya. Hata we nikikuuliza kwa nini unatoa zaka, nikapitisha takwimu hapa nikasema kila mmoja aeleze kwa nini anatoa zaka, majibu yakitoka ndipo utajua ni wapagani ambao bado tunashikilia Ukristo.
Unasema inakuwa kuwaje mchungaji hapa? Iko hivi. Mtu unauliza kwa nini unatoa zaka? Anakuambia ili nibarikiwe. Aha, kwa hiyo wewe na Mungu mnahongana. Unamhonga Mungu. Alafu unatangaza kwamba kuna mpinga Kristo wakati wewe ni mpinga Kristo ambaye hujaonekana tu. Unaweza kumhonga Mungu, wewe unaweza ukampa. Hata Wayahudi wakati wanatoa zile kafara zao wanyama, wametoa aliyenona na nini, walikuwa wanaringishiana. Fulani katoa mnyama wa aina gani, fulani katoa wa aina gani. Wakafika kiwango wanaenda kanisani kwenye mahekalu yao kwa ajili ya kutoa hizo kafara zao kwa kuringishiana. Mungu akatumia nabii akamwambia, nenda ukawaambie ninakerwa na sadaka zao, ninachukia hayo mafuta ya wanyama ambao wanayatoa, kwa kuwa anasema kwangu mimi dunia na vyote viijazavyo ni mali. Tena Mungu akaongezea akamwambia, kama ningelikuwa na shida ya kula mnyama, nenda kaangalie vizuri yale maonyo ya nabii, anasema ningelichukua yote nimtakaye, kwa kuwa hayawani wote wa mwituni ni wangu. Na Mungu angekuwa na shida ya hela, kama alitoa oda samaki akatoa hela ya kulipa kodi, si anatoa oda tu, anashusha kile kiwanda cha dola. Wale jamaa kule wanaotengeneza dola wanajichanganyikiwa tu akili, wanajikuta wamekupakia hapo kibriefcase kimejaa dola kizima, address ya kwako, zinadondokea Dodoma hapo posta, unapokea na wanawafunga macho watu wa posta wasijue ni nini, wakikagua wanaona nguo, kumbe ni midola iko hapo. Unapokea, unafungua briefcase, unakuta imejaa dola, na ulivyo na mhemko unazimia, tunakupeleka General Hospital. Mungu hana shida na vitu kama hivyo. Nini kilimgusa Mungu kwa Abeli? Kasome ile sadaka ya Abeli kwa muda wako. Anasema lakini Abeli akamtolea Mungu wanyama na sehemu zilizonona, the best. Haleluya. Akatoa kilicho bora kabisa. Akitazama sema haka kasteki, haka kazuri ka Mungu haka. Hiki kidari hiki cha nani hiki? Cha Mungu. Wewe unasema kata kidari peleka ndani. Kata hii steki peleka wapi? Ndani. Mungu mpelekee miguu, utumbo, miguu. Nasoma hizi stories za Mungu kwenye Agano la Kale, kama simuelewi vizuri ningeanza kumtilia mashaka. Maana kwanza nimesoma zote nimegundua Mungu alikuwa hapewagi utumbo. Kasome, hapokei utumbo Mungu. Nimesoma zile sadaka zote maelekezo yake, utumbo unatupwa. Zile sehemu zilizonona ndo za kwake. Unakumbuka Nuhu wakati ametoka kwenye gharika, alichoma utumbo pale. Utumbo unatoa harufu nzuri. Naongea na watu wana binadamu. Utumbo unatoa harufu nzuri. Kasome ile sura, sema Mungu akasikia harufu, akasema nimeghairi. Alafu ukijua kwamba, ili uelewe kwamba Nuhu naye hakutoa kwa hiyo staili ya mhemko, alitoa kwa imani, yupo kwenye listi hapo. Waebrania 11. Nenda kasome fungu la 6, Waebrania 11:6. Usikie sasa. Ndio tukitoka hapa sasa utajua kwamba Abeli alitoa kwa imani. Kwa imani gani? Imani ya kumpenda Mungu. Imani gani? Imani ya kwamba nikimpa Mungu siangalii nimeacha kiasi gani, nitapoteza sipotezi, Mungu atanipa kwa imani. 6:11, 11:6 Waebrania.
11:6.
Ndio.
Lakini pasipo imani
Pasipo imani Haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Ndio.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ishia hapo. Naomba kile Kiswahili cha kisasa sasa tuangalie ya definition ya kimepotea. Kipo? Hamna. Haya. Kumbe umekipata bwana. Haya, mpe huyu bwana asome. Waebrania 11 fungu la kwanza, Kiswahili cha kisasa, ili uone tofauti ya hizi tafsiri katika definition ya imani, ili baadaye tuingie kwenye viungo vya imani sasa.
Fungu la kwanza. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia.
Umesikia? Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia.
Kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Stop hapo. Kusadiki kabisa mambo tusio. Naomba mniangalie sasa. Kuna kusadiki alafu kuna kusadiki kabisa. Si unaona tofauti zake hizo eh? Ukisema tu nasadiki nitapata hela, hiyo ni kitu kingine. Lakini ukisema nasadiki kabisa nitapata hela, ili nijue unasadiki kabisa utapata hela, ni mtu ambaye mfukoni ana zero, M-Pesa anasongesha, tunaelewana eh? Lakini wakati huo huo anadiriki kuagiza kuku nusu hotelini, na ni jasiri mpaka anamwambia koleza viungo, koleza, lakini M-Pesa anasongesha, mfukoni ana nini? Alafu anasema anasadiki kabisa kwamba ile pesa kulipia yule kuku anayo. Alafu kuna mtu alikuahidi atakutumia hiyo hela na unampigia wakati ule umeshakula kuku, umekaribia kumaliza, unasema ngoja nimshtue jamaa aliyeniahidi ili aweze kunitumia hiyo hela tumalize hapa. Unasikia mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, lakini bado huna wasiwasi, uko serious. Anakuja mtu kudai kabisa pale, bwana hela yetu, namwambia tulia kidogo, kuna mambo nafanya kidogo hapa, dakika chache nakupa. Yalinikuta mimi wakati nasoma Bugema, na nilitolewa darasani mara kadhaa. Kila nikiulizwa namwambia ada yangu inafanya nini? Inakuja. Napelekwa kwa business manager, naambiwa nenda. Nikifika kwa business manager naongea naye vizuri kabisa. Nikishaongea naye ananitoa. Ananiandikia kimemo kabisa, mpokeeni huyo. Napokelewa, naendelea kusoma. Mitihani imekaribia, ndipo nikatolewa tena kwa mara nyingine. Kufika pale kwa business manager tu ile ameniona naingia. Alikuwa na jina la utani ananitania, na ni mtu kutoka Zambia. Nilikuwa napenda kuvaa suti hizi za kijamaa hivyo tangu niko shuleni. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuniita Chiluba. Maana naambia kule Zambia baada ya Rais Chiluba kushika madaraka, huwezi kumuita mtu ni mfupi, ni kosa, utashughulikiwa. Kwa hiyo nasema ana urefu wa kirais, presidential height. Kwa hiyo wakati naingia pale alivyoniona tu akasema, President Chiluba, umekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia ile habari yangu, pesa zinakuja. Akaniambia kaa hapa. Sasa tuwe serious na hii kazi. Nikamwambia kwa nini mzee? Akaniambia kila ukija hapa unaniambia pesa inafanya nini? Inakuja. Haiji. Nikamwambia sikiliza, yani ikipita Ijumaa. Akaniambia mitihani inaanza. Kwanza umezengea masomo ya wenzako muda mrefu, wenzako wote nawafukuza. Sasa tafadhali nakusihi usije ukanisomea Mathayo hapa, maana sasa tukienda, na ni kweli akinibana sana huwa nilikuwa namfungulia Biblia. Nikimfungulia Biblia nenda nenda nenda. Sasa awamu hii usifungue Biblia hapa. Niko serious. Nikamwambia bwana pesa inakuja. Hakunielewa, akanitoa kabisa, akaniambia nenda nenda nenda. Nikaenda. Wale waliosoma Bugema wanafahamu hapo nje kwenye library kuna kamti kako hapo. Kuna mti huko hapo umejengewa kaduara fulani, sijui mpaka leo kapo. Nikaenda hapo nikatulia. Nawasha simu yangu, napigiwa simu kutoka Tanzania. Mtu ananiuliza, "Pastor, uko sawa sawa?" Nikamwambia niko sawa. Uko sawa kabisa? Nikamwambia kwa nini umeniuliza? Anasema nilioteshwa ndoto mara tatu. Uko chini ya mti, umeshika tama. Na kweli wakati huo niko chini ya mti. Sasa Waswahili wanasema usimpe kichaa nini? Rungu. Maana aliponiuliza tu una shida gani nikusaidie, nilitiririka. Kumbe maelezo yangu yote naeleza wala hasikilizi, maana Mungu alishamsemesha kwenye ndoto. Kwa mimi namsimulia tu, wala hana interest na hizo story zote. Ile nimemalizia, ananiambia nitumie majina yako yanavyoonekana kwenye kitambulisho chako, nikutumie hela kwa Western Union ukalipe ada. Nikatumiwa hela, nikawahi Kampala haraka. Yaani kwa sababu wakati huo nimetumia zile details za kuchukua hela Western Union. Sikiliza vizuri, sijaenda kuchukua hela bado, ila detail nimeshatumiwa. Sikwenda Kampala kwa kutumia daladala. Nilipanda boda maana na hela. Kwanza pepa nayo nishatumiwa, control number nayo.
Kwa na uhakika kule ninapoenda naenda kutoa nini? Imani ni kuwa na hakika. Yaani ni kama vile Mungu amekupa control number tayari. Amini. Nikaenda nikachukua hela nikarudi, nikalipa ada. Nikabaki na hela ya ziada. Siwezi kusahau, ndio nikanunua TV yangu ya kwanza inaitwa Hitachi. KiTV kidogo cha inchi sijui 10 na ngapi chenye kichogo huku nyuma hivi. Mnafahamu zile TV ukiziwasha inatoka kitu kama pwa, alafu ndio inawaka. Hizo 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 hizo. Sasa wapendwa mnaonitazama hapa, kwa masuala ya imani siwezi kukuambia nimefika. Najifunza kila siku. Na ninapenda kila uzoefu Mungu anaonipitisha niweze kushare na ninyi ili na nyinyi mfanyie mazoezi imani. Haleluya. Sitaki muwe tegemezi kwa wachungaji. Nataka huyu Mungu ambaye nawasimulia habari zake na wewe umuonje ujue utamu wake, ili imani yako iweze kuwa vizuri. Kuna viungo vya kuongezea. Mimi sipendi juice kabisa. Napenda matunda, matunda kama matunda. Ile juice sipendi. Ila kuna saa nikiamua kutakasa tumbo langu na mwili wangu, anaita detoxification, kuna aina ya juice au smoothie ninazitumia kwa ajili ya kusafisha mwili wangu. Kwa hiyo ukiniona nazitumia, mchungaji hapendi juice, imekuwaje atumie? Ni kwa sababu kuna saa nimesikia hapana, huu mwili wangu sasa nimekuwa na allergy, nasikia kuna allergy ya mara kwa mara, napiga chafya sana, mafua yamekuwa mengi. Najua mgogoro hapa sio virus, mgogoro ni kwamba mwili umezidiwa na matakataka, lazima niusafishe. Kwa hiyo nina viungo ninavichanganya nikiwa na target yangu. Kuna mtu amenitazama anasema si ututajie, kila mmoja ana vya kwake, wewe katafute tu huko. Lakini moja ya vitu ambavyo napenda sana kuchanganya, naweza nikachukua spinach zile laini sana zile, naweza nikachukua parachichi, naweza nikachukua labda na nanasi. Nanasi ni nzuri sana kwa ajili ya kutoa hayo makamasi kamasi kwenye mapafu wapi, ni nzuri sana. Kwa naweza nikachanganya, napenda kuchanganya pia na kitunguu saumu hapo ndani kwa sababu napenda ule ubichi wa zile mboga pamoja na ubichi wa matunda, lakini huwezi jua huenda kuna bakteria. Lakini kiboko yake ni kitunguu saumu, punje kama tatu na changanya humo. Naweza nikachukua na tende kidogo. Kama huna shida ya kisukari, huu mchanganyiko hauwezi kudhuru, lakini kama una kisukari usije ukachanganya huu mchanganyiko wenye tende, wenye hizo sukari hizo kama nanasi. Ndizi sipendi zilizoiva, na sipendi kwa sababu za kisayansi, sio sifundishi nutrition, kwa hiyo usiniulize, lakini nakula ndizi kama nimezidiwa sana, sio sehemu ya maisha yangu. Siamini sana kwamba ili nipate potassium lazima nile ndizi. Siamini hivyo. Najua kuna vitu ambavyo vina potassium ya kutosha kuliko ndizi na bado visilete madhara. Kwa hiyo nikichanganya hiyo smoothie yangu natumia vizuri, na nikitumia siku mbili tatu naanza kujisikia ile hali ambayo nilikuwa naisikia inaanza kuisha, naanza kuwa vizuri kabisa kwa sababu najua mchanganyo. Unaweza ukawa na imani lakini usijue kuchanganya viungo sahihi kwenye imani ili imani ivutie. Tuko sawa sawa? Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya 5. Petro wa pili sura ya 5.
Petro wa pili sura ya 3.
Petro wa pili sura ya kwanza, samahani. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 5 mpaka la 7.
Fungu la 3 mpaka la 7.
Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 5 mpaka la 7.
Neno la Bwana linasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu,
Katika imani yenu Stop.
tieni na wema.
Jamani, tuko kwenye darasa eh? Si tuko darasani? Haya. Anasema mjitahidi. Ukimwambia mtu jitahidi, ina maana ni mtu ambaye hicho anachokifanya kinaweza kukatisha tamaa. Ukimwona mtu anakimbia, unamwona nguvu zinaisha, unamwambia jitahidi, kazana, ina maana umegundua kwamba anakaribia kuishiwa nini? Anasema hata kama una imani kiasi gani, inatakiwa ukazane kuchanganya viungo muhimu katika hiyo imani. Na viungo vinatajwa sasa. Rudi tena kwenye ile fungu letu sasa. Fungu la 5.
Fungu la 5. Naam.
Naam.
Na kwa sababu hiyo hiyo, mkijitahidi sana kwa upande wenu,
Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu. Yaani Roho Mtakatifu ana kazi yake, lakini wewe jitahidi kwa upande wako, ndio
katika imani yenu,
katika imani yenu hiyo Tieni na wema.
tieni na
Stop. Niwaulizeni swali mlioko hapa, wema ni nini? Jibu tu kama unajua wema ni nini. Haya, ubaya ni nini? Kama wema huujui na ubaya nao huujui. Huyu bwana hapa nikimpiga ngumi huo ni wema? Eh? Nauliza swali, nikimpiga ngumi huyu ni wema? Lakini nikimfanyia hivi wema. Kwa hiyo wema ni kutenda tendo jema kwa mtu mwingine. Kwa nini aseme jitahidini sana? Ni kwa sababu kuna watu ambao kwa ukweli hawafai kutendewa mema. Tumeelewana? Tuache unafiki. Houseboy wako, kijana wa nyumbani, umesafiri, umemwachia nyumba, unarudi kwa kusurprise, hajui kwamba ungerudi ule muda. Unamkuta amevaa mabuti yale ambayo anayatumia kule kwenye kusafishia ng'ombe, na anaingia nayo chumbani kwako yakiwa na kile kinyesi cha ng'ombe. Alafu unamkuta yuko bize chumbani kwako na anaenda kukalia shuka lako jeupe. Moyo mama, niambie, baada ya hapo kwa haki kinachotakiwa afanyiwe ni nini huyu jamaa? Si anatakiwa aondolewe eneo la tukio haraka sana. Unajua kuna watu katika maisha wanakuja wanakuumiza mpaka unasema huyu sitakaa nimsaidie tena. Ndio maana anasema mjitahidi. Yaani hao nao watakuja, watendeeni mema. Na kuna wengine unatazama unasema Mungu amekuja tena, sasa nifanyeje? Roho Mtakatifu anakuambia ni kweli alikuumiza, lakini mtendee wema. Inatakiwa kujitahidi, maana kuna siku kwambia usitende kabisa, lakini huku unasikia bado tendee tu. Petro anasema watoto wa Mungu, ili imani yenu hiyo imani kweli kweli, jitahidini katika imani yenu, wekeni na wema. Kuna saa inabidi ujitahidi kabisa. Mtoto wako kabisa kabisa anakufanyia vituko mpaka anasema silipi ada tena, lakini saa inafika. Niliona video moja kutoka kule Kenya, mzee mmoja analia, anamwambia mtoto wake amekuja na amepewa mimba, yuko sijui form 2. Yule mzee ameshika kichwa, anaanza kutaja kote alikokopa ada. Nilikopa kwa fulani, nikakopa kwa huyu. Haya ndio matunda unayonipa mwanangu. Wewe inauma. Hey. Mtoto wako unampa ada, alafu anakwenda kununua pombe anakunywa. Na vijana wa sasa wanajua kusaundisha wazee. Anajua mzee watu hajui dani wapi. Anaambia nimeshaenda chuo. Nilikutana na mtu ambaye miaka 3 anasomesha mtoto. Mwaka wa 3 anakuja kugundua tangu mwaka wa kwanza mtoto alikuwa hasomi. Na jamani, mjanja akirudi ameshatengeneza matokeo yake hapo, anajua baba yake haelewi chochote, ameanza kuandika kwa Kiingereza na nini, ameweka hapo ya kutosha. Anaambia mzee, ona jinsi ninavyopiga, ona ninavyopasua. Mzee siku hiyo ananionyesha analia, maana ameshapata stress. Anambia pastor, hiki ndicho kinachoniuma. Nikamwambia nini? Anasema angalia matokeo aliyokuwa ananiletea. Ukisoma yale matokeo, masomo yaliyoandikwa haya exist, hayapo. Lakini baba watu, kwa sababu ni mzee, watu wanapenda elimu na nini, mtoto akimwambia angalia geometry, nimepata A. Geometry. Ah, Mungu atusaidie sana. Sasa mimi nina sera moja napenda kushare na nyie pia. Ikikupendeza unaweza ukachukua, isipokupendeza basi achana nayo, haina shida. Wapende watu wote lakini usimwamini mtu yeyote. Umenielewa? Wapende watu wangapi? Lakini usiamini mtu. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Sijakwambia uchukie watu, wapende watu wote. Kila unayemwona wewe mpende. Lakini hakikisha kwenye maisha yako una kitu kinaitwa mipaka. Unasema mtu atakuja lakini akishafika kwenye mpaka huu, hey, stop. Huwezi kuvuka hapa. Kama unaishi maisha ambayo huna mipaka yako binafsi, utakuwa mtumwa wa watu. Weka Mipaka kabisa, sema watakuja, nitakupokea, nakupenda, nitakuentertain, lakini na mipaka yangu, ukiivuka hiyo na kufungia vioo. Na wala huo sio mbinguni unaenda. Yaani usije ukasema ukamwambia ukamtishia mtu, umenifungia vioo mbinguni uendi. Anaenda mbinguni, mtakutana kabisa. Lakini inabidi akufungie vioo kwa usalama wake. Tuko sawa sawa? Katika imani yako tia na wema. Lakini utaona huko mbele tunapoonywa, wema, tendea wema mpaka watu wote kabisa. Hata hivyo nimeelezea mpaka nikavuka na mafungu mengine. Endelea kidogo ndugu yangu usikie. Baada ya kuweka wema tunaweka kitu gani?
Na katika wema wenu maarifa.
Kwamba usiwe mjinga ukajidai mwema usiye na nini? Na maarifa, ukajichanganya, ukaingizwa hasara, wakakomba akaunti yako yote kwa sababu ya wema wako. Unakuta tu watu unajua ukiona sisi wanasaikolojia tuna shida zetu na nyinyi mtusamehe. Tuna study karibia kila tabia. Hizi post za watu, status zina message sana. Kwenye psychology kuna status inakusaidia kujua mtu kapitia magumu gani. Ukiona tu mtu anasema mlinikuta na mtaniacha, jua kapigwa kibuti huyo. Jamani, si mnazionaga hizo eh? Au unaona tu mtu ameposti ka status yake anasema wema umeniponza. Jua alimtendea mtu mwema alafu akafanya nini? Akaumizwa. Ukiona tu mtu anasema ameposti anasema Mungu ingilia kati, jua anapitia magumu anashindwa hata kueleza. Na kule mbele haoni kabisa. Anasema hiyo imani yako ili iwe nzuri, weka wema. Usiache kuweka wema, watendee watu mema, lakini usiwe mjinga katika wema wako, weka nini? Maarifa. Maarifa ni nini? Ni ujuzi unaopata kwa uzoefu wa maisha, kwa kusoma au kwa kutembea na kuona vitu. Kuna mtu anafanya kitu sema huyu ana maarifa, huyu ana maarifa. Ndio maana nikawaambieni ndugu zangu, kuwa na upendo kwa watu wote, lakini hakikisha unaweka maarifa, weka mipaka. Haleluya. Dada yangu nitazame, na mimi naumia. Kuwa na maarifa kwenye mahusiano. Usipokuwa na maarifa watakuumiza tu. Unasema mimi nina balaa. Sio kwamba una balaa, ila hujui kusoma ramani. Wala huna balaa kabisa, hujui kusoma ramani. Wewe na kuku umependwa. Kumbe unaweza ukapata chips na kuku na umetamaniwa, lakini hujapendwa kabisa. Usije ukachanganya mafaili. Kama uelewe dada yangu, nisikilize, wanaume wote ni mahunters, ni wawindaji. Mwindaji akiamua kuwinda mnyama wake, anatumia kila aina ya chambo ili ampate huyo mnyama wake, na huwa wanakuwa makini kwenye uwindaji. Wakishamaliza kuwinda, wakimuua mnyama, huwa wanaondoka. Hasa unasema, oh, mimi sijui na mkosi gani. Huna mkosi, maarifa ndio umekosa. We mpige mkwala tu, yaani usio na tabu, mpige mkwala wa kutosha kabisa. Si amekwambia nakupenda, mwambie ndio, subiri mpaka ndoa. Ah, unaringa bwana. Hivyo hivyo unaringa. Mjinga we kabisa, jua. Kama yuko serious atasubiri. Ah, ngoja niache maana kuna kijana sema mchungaji unatuchomea bwana. Akiweka maarifa
Katika maarifa yenu kiasi.
Katika maarifa yenu weka na nini? Kiasi. Sikia, hey. Sio kila mtu unamwambia mambo yako. Kuwa na kiasi. Sio kila mtu unamwambia miradi yako. Kuwa na kiasi. Wewe kila kitu unasimulia, kila kitu unasimulia, unaona kwamba ni sifa. Acha huo ujinga. Mafanikio sio kelele, acha wayaone. Acha kutangaza kila kitu. Kuwa na kiasi kwenye kila jambo. Haleluya. Eti tu kwa sababu umepewa appetite unakula kila kitu.
Eti ngoja tule maana tuna appetite. Wewe. Nilimkuta mmoja anajua kushughulika kweli kweli. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mwili tunza mwili, kuwa makini na huu mwili. Akaniambia, pastor, sikiliza, shukuruni kwa kila jambo. Nikamwambia, sasa unashukuru kwa lipi? Asema kuna watu sasa hivi hawana appetite, wamewekewa mabomba hospitali, mimi ninayo, acha nile. Lakini baada ya muda, BP iko wapi? Akaanza kuandikiwa, punguza hiki, punguza hiki, punguza hiki. Tukakutana siku hiyo, mwanaume ana hema kweli kweli. Nikamwambia, bwana vipi, mbona wameniambia nipunguze vyakula siku hizi? Nikamwambia, ulisubiri mpaka dokta akuandikie? Kuwa na kiasi hata kwenye kufikiri. Nimesemaje? Kuna watu nawaita overthinker. Overthinker ni mtu ambaye anafikiri kupitiliza mpaka anapata msongo. Yaani kitu kidogo anakikuza kabisa kabisa. Mfano, natoa tu mfano. Niangalieni mfano wangu nautoa kwa ndugu yangu hapa. Tunapiga tu story, tunapiga story afu nimeshika kichwa. Simuona nilivyo napiga story lakini nimeshika kichwa. Overthinker. Baada ya hapo, kwa nini anishike kichwa tena upande wa nyuma? Halafu alivyoshika kidole cha katikati alifanya hivi. Kuna jambo, kuna jambo. Unajua kuna ile grupu la watu tunaita sanguine ambao huwa wao ni don't care, hawajali, wanapenda kufurahi, yani wao ni good time wakati wote. Alafu kuna watu wengine ni choleric ambao wako makini kwa vitu, wanataka kila kitu kiende sawa sawa, usikosee na nini. Hao wote wawili ukawapima, mmoja wote wawili ukawapima wakawa na HIV. Huyu mmoja atakuja kutumia ARV haraka sana, maana hizi kinga zitashuka kwa spidi kubwa, choleric zinashuka kwa spidi kubwa kwa sababu yeye anaanza kuwaza wadudu na ana Google. Akitoka hapo ataingia Google, HIV virus wakoje, wanafanyaje kazi, wanashambuliaje mwili. Anahangaika, mwisho sema kwa hiyo ndio wako kwenye mwili wangu, kwa hiyo ndio wanakula hivi na hivi. Sanguine lenyewe linauliza tu daktari, umesema na nini? Anaambia tunakuona kwamba umeathirika. Kwa hiyo baada ya hapo uwe makini na chakula chako, kula vizuri, fanya mazoezi. Asante. Anaendelea na maisha, siku zinaenda. Overthinker, mawazo, sio kila kinachokuja kwenye akili yako unakubali kukifikiri. Kuna vitu vingine vikija sema huu ni ujinga, toka. Tumeelewana mpaka hapo jamani? Sio kila mtu anakufanyia kitu upate usingizi. Mbona pale kanisani aliniangalia kwa jicho hili? Kwa nini wacheke nguo zangu? Zinawahusu? Nguo ni za kwako. Zinawahusu? Eti mimi wananiangalia sana kwa sababu navaa mtumba. Kwa hiyo baada ya hapo overthinker. Kuwa na kiasi kwenye chakula, kuwa na kiasi kwenye kupumzika, kuwa na kiasi kwenye kazi. Changanya na kiasi. Na kitu kingine, tukimaliza tunaingia kwenye maombi.
Na katika kiasi chenu saburi.
Kwenye kiasi saburi. Yaani kuwa ni mtu ambaye unaweza kusubiri, kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Vijana mnaonitazama, kila nikiongea mimi huwa na uchungu na nyie zaidi sana. Maisha ya huko mbele hamtatoboa kama mnakosa subira. Vijana hawajui muda wa kupanda na muda wa kuvuna. Anakula mbegu. Kuwa na subira. Endelea kidogo.
Na katika saburi yenu utauwa.
Katika saburi yenu utaua. Kuwa ni mtu wa subira, lakini kuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kuwa na tabia ya kumcha Mungu. Penda mambo ya kimungu. Penda matendo mema. Endelea.
Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu.
Niliangalia upendano wa ndugu nikaona neno ambalo limetumika ni kupendana sisi kwa sisi katika Kristo. Haleluya. Niliangalia vizuri nikasema huu upendano wa ndugu ni upi? Kumbe anaongelea kwamba kuna watu wanajidai wana imani lakini hawapendani ndani ya kanisa. Haombi chumvi kwa fulani, ana makundi yake ndani ya kanisa, wanajiita Wakristo lakini wanasengenyana. Na wanaosengenya wanajua. Utafikiri wamefundishwa upelelezi Cuba. Amekaa hapo ametulia, anatazama mtu, anamkonyeza mwenzake sana. Unamuona huyu benchi la tatu, Na wanajua kuelezea kweli. Anaambia na wewe usiangalie hivyo atakushtukia. Yaani mpaka anajua masharti ya kuangalia, usimwangalie hivyo. Anasema nimeona benchi la tatu. Sema sasa hesabu. Kutoka kushoto kwenye dirisha, watatu shati jekundu. Unaona mtu anageuka kama vile anaangalia watu wanaoingia, kumbe ameelekezwa maelekezo, anajua mpaka na namba. Kwa hiyo anaangalia, akirudi anamwambia huyu mwenye tai ya blue, huyo huyo. Vipi sasa? Tukitoka nikumbushe, nitakupa habari zake. Upendano wa ndugu. Samahani kama litakukwaza, samahani sana. Kuna watu kwenye matangazo yetu ya kanisa wakiugua tunatangaziwa. Kuna watu kanisani wakiugua hakuna anayetangaza na hakuna anayejua. Wakati mwingine tunashtushwa na msiba kwamba fulani yeye amefariki, alikuwa anaumwa. Ndio makanisa yetu pamoja na Ukristo tunaodai tuko nao, tunabaguana kulingana na uwezo wa kifedha na kufahamiana. Kosa kubwa sana. Mtume Yakobo amekataza, anawaambia Wakristo, anawaambia akiingia mtu mwenye pete ya dhahabu mnampa kiti cha wapi? Cha mbele. Tutaulizwa, unajidai una imani, unajidai wewe ni prayer warrior, ni mwana maombi, lakini tutaulizwa, maana tuna ndugu zetu wamefia nyumbani kwa sababu hawakupata matibabu, na tungeliitana kama kanisa tungewachangia wangepata matibabu. Lakini mtu anajiuliza, unatangazwa hili nini? Hata michango ikitoka kanisani, wakiulizwa waliochangia makambi, waliochangia ujenzi wa kanisa, ulichangia sana 3,000. Kwa hiyo hata kwenye listi ya maombi haumo. Mungu atusaidie sana. Tuache ubaguzi. Haleluya. Tuache kitu gani? Kwa taarifa yako, kuna watu kanisani mnawaona duni, michango yao hawatoi, kiuchumi wako chini, lakini mngelifunguliwa macho yenu mkaona katika ufalme wa Mungu wanakaa kiti cha mbele na Kristo Yesu. Lakini kuna mtu mnamuona ni wa maana kanisani, anathaminiwa hata kwenye Ukristo, anamuona huyu ndio huenda Yesu akija leo anachukuliwa. Mngeonyeshwa kwenye kiti cha Mungu, yuko benchi la nyuma ambalo hata akinyoosha mkono huenda haonekani. Naomba msimame. Malizia mafungo yaliyosalia, maneno yaliyosalia.
Na katika upendano wa ndugu, upendo.
Katika upendano wa ndugu kitu gani? Upendo. Nimewambia upendano wa ndugu ni sisi kwa sisi, upendo ni wale walio nje ya kanisa. Nimelisema sana hapa, tuache ubaguzi, tupendane sisi kwa sisi, lakini tukitoka nje ya hapa tuwathamini watu hata kama sio wa imani yako. Mpende hata kama sio wa imani yako. Ninyi ambao mnaniangalia hapa, mpo kwenye ndoa tayari, mume wako anasali dhehebu lingine na wewe unasali hapa. Mchungaji wa mume wako muheshimu sawa na unavyomheshimu mchungaji wa kanisa. Mchungaji wa mke wako muheshimu sawa na unavyomheshimu mchungaji wako. Yule ni mtumishi wa Mungu kwa uelewa na levo ya mwenza wako. Haleluya. Wapende watu wangapi? Lakini usimwamini hata huyu. Muamini Yesu tu. Nilifanya hii kama kuuliza maswali. Wengine mliofuatilia YouTube mlishaona hiki nilivyofanya hili zoezi hadharani. Nikauliza watu hadharani kama nyie. Nikamwambia unafanyia operation. Dokta anakuambia kuna mashine inatakiwa ishikwe na mtu. Akiachia ile mashine umekufa. Tunakupa watu wawili, chagua kati ya mama yako au mwenzi wako, yupi ashike mashine? Umeona majibu? Umesikia majibu huko eh? Umeyasikia majibu eh? Watu ni mama, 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 mama. Ina maana mwenzi wako hutaki ashike ile mashine, maana unaogopa kuna saa atafanya nini? Ataachia, aseme aondoke nijue moja. Mungu atusaidie sana. Mnajua haya masomo yanatuonyesha udhaifu wetu, na tunapoona huo udhaifu tuchukue hatua. Nina imani kabisa kila mmoja akijipima katika hili tunajiona tumepungua mahala fulani, kuna kasoro tunaiona.
Jinsi ambavyo tumetengana kanisani, tumebaguana kwa level fulani, kwa madaraja ya kifedha, ya kiuchumi, ya elimu. Jinsi ambavyo tukiwa hapa tunaonekana ni watakatifu, lakini hapa kuna mtu ambaye hata kusogelea huwezi kumsalimia vizuri, maana status yake hailingani na wewe. Yote yapo kwenye makanisa yetu. Mungu atusaidie tuvunje. Imani haiwezi kuwa imani mpaka iwekwe viungo hivi: wema, saburi, upendano wa ndugu, upendo, kiasi. Ukivichanganya vyote hivi, imani inakuwa imani na inapendeza. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ya muda wetu, wazee wa kanisa, naomba tumshike lile boksi letu la maombi, na ikiwa kuna mtu yeyote ambaye hajaweka ombi lake pale, naomba uwahi uweke haraka. Wazee wa kanisa wanaposhika hilo box, tunaingia kwenye maombi jioni ya leo. Na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu anasoma mioyo yenu. Mungu anaelewa kile ambacho unakipitia. Bwana yuko tayari. Fanya haraka wewe ambaye unapeleka maombi yako hapo kwenye box hilo, ili wazee wa kanisa wanaposhikilia wanatuwakilisha mbele za Bwana. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa, univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu zote chafu nazitamani zako. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Pata nafasi upige magoti. Na ikiwa mbeleni sehemu ya ngumu au ikiwa furaha, unilinde kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Baba yetu, tumepiga magoti, Wazee wa kanisa wakiomba kimoyomoyo pale kwenye lile box, wakitaja shida na changamoto za watoto wako ndani ya mioyo yao. Umewateua na kuwapaka mafuta kwa ajili ya kazi kama hii wanayoifanya, kazi ya kuwaombea na kuwaongoza kanisa. Wazee wa kanisa wanapoomba sasa, Mfalme wa Amani, sikia maombi yao. Hawaombi kwa ajili ya hawa tu walioandika, wanaomba kwa ajili ya wale ambao wanaangalia kwa njia ya televisheni wakifuatilia masomo haya. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mtenda maajabu. Ukasikie maombi haya, na yule ambaye anapitia changamoto ya viungo hivi vya imani, akitazama nafsi yake anaona kasoro ya kutenda wema haipo kwake. Akitazama nafsini mwake anaona kasoro ya upendano wa ndugu, yaani wa kupenda watu wote ndani ya kanisa bila kuwabagua. Haijalishi wana fedha hawana, haijalishi wana elimu hawana. Huyu mtu anajisikia hatia ndani ya moyo wake. Sasa baada ya kusikia somo hili, msaidie ili upendano wa ndugu ukawe ni sehemu ya maisha yake. Lakini umesema tuwapende na watu wengine walioko nje ya kanisa hili, walioko nje ya dhehebu hili. Wakati fulani tumekuwa tukiwabagua kwa kujiona sisi ni bora kuliko wao. Leo umetufundisha ukasema imani yetu haina maana endapo tutakosa upendo kwa watu kama hao. Tusaidie nao tukawapende pia. Lakini Mfalme, kuna mtu ana changamoto ya kiasi kwa kila kitu. Huenda kuna mtu anapambana na kiasi kwenye chakula. Baba, kuna mtu anapambana na kiasi kwenye kuangalia television. Kuna mtu anapambana na kiasi katika masuala ya kushika simu, kuangalia simu. Anapambana na kiasi kwenye madawa ya kulevya, kwenye vinywaji kama pombe na vitu kama hivyo. Wote hawa tunawaleta mikononi mwako ukapate kuwasaidia. Tunaomba imani yetu ikiwa na vitu hivi itapendeza. Tusaidie Baba. Ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu, mpatie uponyaji. Ikiwa kuna mtu mwenye huzuni, mpatie furaha. Ikiwa kuna mtu aliyekosa amani, ukamletee amani. Mbariki kila mtu aliyefuatilia somo hili akiwa kanisani au kwa njia ya television. Mbariki. Ninaleta ombi maalum kwa ajili ya kazi za mikono yao. Kila anayejishughulisha na kazi halali, ibariki hiyo kazi, asipungukiwe. Lakini ukawafundishe katika hizo kazi wa kuabudu katika mali zao, wakasaidia yatima, wajane na maskini, wasilisahau na kanisa lako. Baba, ninakuomba anayemwombea mtoto wake sasa hivi ukasikie kilio hicho. Kila mmoja kwa ombi lake mtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Sasa tunapotawanyika, tukaondoke tukiwa tumejawa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kesho utulete tena tukaisikie sauti yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.